Boys and girls, ladies and gentlemen, karibu kwenye kipindi chetu tena cha Fursa Mia Mia na mimi Salum Simba, ambapo leo tumeamua kukuletea mada inayosema kuwa jinsi gani unaweza kutumia mkopo wako effectively, yani jinsi gani unaweza kutumia mkopo wako kwa umakini zaidi, ama mkopo wako ambao unaweza kukuletea tija. Hii ni mada ambayo nimeamua kukuletea leo baada ya kufanya tafiti mbalimbali na kuona watu wengi wanakopa pesa, labda wanawekeza mashamba yao, wanawekeza nyumba au wanakopa kazini, lakini mwisho wa siku vitu wanavyovifanya si sahihi sana. Unajua unapokopa pesa ina maana unaweka aidha unaweka rehani shamba lako ama nyumba yako, ama unapunguza kiasi cha mshahara ambao ulikuwa unapokea. Kwa mfano ulikuwa unapokea milioni 1, kama umekopa milioni 10, 15, 20, ina maana utakuwa unapokea kiasi cha 300,000, 400,000, itategemea na ule muda ambao unatakiwa ulipe zile pesa, kama miaka 4, 5, 6 au 7 au kuendelea. Sasa leo nadhani ni vizuri tukashare pamoja, tukashare idea hii kwamba jinsi gani tunaweza tukatumia pesa zetu ambazo tunazikopa kisawa sawa. Okay, mimi na mambo manne ama matano ambayo nahisi tutashare pamoja na unaweza ukaelimika, na vile vile kama utakuwa na wewe na mengine zaidi ya haya, basi comment kupitia hapo katika YouTube channel yako, katika sehemu ya kucomment, like, share na subscribe channel hii ili upate vitu vingi ambavyo kuvifahamu kuhusiana na masuala mazima ya ujasiriamali. Hii ni channel pekee kabisa kwa Tanzania ama all over the world ambayo inazungumzia masuala ya biashara. Ni elimu ya ujasiriamali pekee. Ili utumie mkopo wako ipasavyo ama vizuri ama kwa uhakika ama kwa usahihi, ni lazima uzingatie mambo yafuatayo. Jambo la kwanza ni unapokopa pesa zako, ni lazima ujue nini unataka ukafanye hizo pesa. Baadhi ya watu wanakopa pesa lakini hawajui wanataka wafanye nini. Mwisho wa siku watafanya vitu ambavyo si vya msingi ambavyo yeye aliviplan kuvifanya. Kwa mfano, unapokopa pesa tayari unajua kwamba pesa hizi nazikopa ili nikajenge nyumba, ili nikanunue ardhi, yani kiwanja, shamba, ili nikafanye biashara. Hapo umefanya kitu cha msingi ambacho toka unakopa pesa unajua kwamba pesa yangu nakopa natakiwa nifanye vitu fulani, yani vitu hivi vitatu ama vitu hivi fulani. Lakini usikope pesa tu kwa sababu haujui cha kufanya, kwa sababu watu wamekopa na wewe unaenda kukopa. No, utapotea mzee, utapotea bro, utapotea sister. Lakini kitu cha pili ambacho cha msingi na cha umuhimu, unapokopa pesa wekeza. Unajua kuwekeza zipo sehemu nyingi sana ambazo watu wanaelewa vibaya sana kuwekeza. Unapoamua kwamba wewe unakopa pesa, wekeza katika elimu, kwa maana kama una degree nenda kasome masters. Ina maana ukimaliza miaka miwili ya masters ukirudi kazini utakuwa mshahara wako unaongezeka. Kama ulikuwa umekopa pesa na ukawa unakatwa let's say 300,000, ina maana labda mshahara wako 600,000, utakuwa unapata 300,000, lakini ukienda kusoma masters mshahara wako utaongezeka, labda utakuwa 800,000. Ina maana utafika katika 400,000 na 500,000 ama 450,000 ambazo pesa utakuwa unapokea. Kwa hiyo ina maana umewekeza na mshahara wako unaongezeka. Lakini kitu cha pili ambacho unaweza kukifanya katika kuwekeza, kununua maeneo. Kwa mfano, nunua shamba, ukanunua viwanja, unaweza ukanunua dhahabu. Unajua dhahabu inakuwa kila siku, dhahabu hizi, shaba, silver zinakuwa kila siku kicha. Kwa hiyo nunua vile vitu ambavyo unahisi hata kama miaka mitatu hujapoteza, lakini umeongeza thamani ya kile kitu ambacho ulichonunua. Kwa mfano, ukinunua gari leo milioni 20, ina maana baada ya miezi 6 huwezi kuuza milioni 20 bro. Lazima gari hiyo itapungua milioni 18, 15, 10 na kushuka. Kwa hiyo lazima uwe makini katika kuwekeza kwamba kitu gani ambacho unawekeza kinaweza kikakupa pesa. Lakini unaweza kuwekeza kwa kwenda kuweka pesa benki, ambazo unaziweka benki pesa, pesa zako zitatumiwa kibiashara. Kwa hiyo zikitumiwa kibiashara, maana yake baada, kwa mfano unaweka pesa yako milioni 20, unasema naziweka benki kwenye fixed account, zitatumiwa baada ya miaka 5 nitaenda kufuata pesa zangu ambazo labda utaenda kufuata milioni 50. Hapo utaona kwamba umewekeza kiasi gani. Lakini unaweza ukanunua hisa, kwa mfano UTT AMIS, lakini vile vile unaweza kuweka hisa kwenye mabenki. Kwa hiyo na zile hisa ambao kila hisa moja utakuwa unapigwa mahesabu. Kwa mfano hisa moja utanunua kwa 2200, lakini utaambiwa ikikaa miaka 5 hisa hii itakuwa na thamani ya shilingi 5000. Itategemea kwamba wewe umewekeza kiasi gani cha pesa ambacho na hisa zako zitakuwa zimeongezeka. Kwa hiyo hapa hujapoteza, umefanya vitu vya msingi sana. Lakini kitu cha tatu ambacho unaweza ukakifanya ni pesa hii ambayo wewe umekopa, ni lazima ununue vitu vya msingi.
Lakini watu wengi wanapokopa pesa wanakuwa na mawenge, ujue pesa ipo kwenye account lakini inamsumbua sana. Mara ataenda kununua nguo 500,000, atafanya shopping, atanunua vitu vya harama, simu iPhone, alikuwa anatumia Samsung ama Tecno, ataenda kununua Samsung, anataka anunue Samsung labda ya milioni 1.5, atanunua iPhone labda iPhone 10 X, iPhone sijui Super Max, ataenda kununua vitu ambavyo anaona kwamba hizi simu atanunua kwa bei. Kiufupi atanunua simu ambazo zina harama, ambazo kama pesa umekopa nadhani si vitu vya msingi sana ambavyo unaweza ukavifanya. Kwa hiyo ni lazima pesa yako uwekeze katika mambo muhimu ambayo hiyo umekopa ili ikulipe pesa ambazo umekopa. Lakini kingine unaweza ukakifanya ni cha msingi, kuepuka starehe. Unapokuwa na pesa, ina maana pesa siku zote inakushawishi ufanye mambo mazuri tu. Na mambo mazuri mengine yanaweza kawa mengine ni majanga kwako wewe. Kwa mfano, unaweza kitu ambacho kibaya zaidi kwamba unakopa pesa, utakuwa unaenda guest, unatembea mahoteli mbalimbali. Kama ulikuwa unaendesha mwenyewe gari utataka uendeshwe, una mabodyguard mzee. Ni vitu ambavyo havikuongezee wewe thamani, bali vinakupunguzia thamani ya pesa yako. Kwa hiyo unapoamua kwamba kukopa pesa, itumie katika misingi sahihi. Usiende kufanya starehe bro. Starehe hazikusababishi wewe kuongeza pesa yako, bali zitakuwa zinapunguza kipato. Lakini kingine, punguza marafiki ambao unahisi si sahihi. Unajua unapokuwa na pesa bwana, kila mtu atataka kuwa yeye ni rafiki yako. Kwa hiyo punguza wale watu ambao unahisi hawa si watu sahihi kwangu, watanishawishi vitu ambavyo mwisho wa siku pesa yangu itapotea na watanikimbia. Kwa hiyo pia na marafiki, kuwa makini, tafuta marafiki ambao unahisi ni sahihi. Umeona, ukimwambia mtu hebu mcheki mtu, mwambie mwanangu mimi na milioni 10 hapa. Utampima mtu anakuambia madini gani. Ukiona mtu anakupa madini ambayo huyaelewi, mwanangu yule tufanye hivi tufanye hivi. Kimbia mbali mzee. Mwambie yangu bwana kutania tu sina hela. Lakini tafuta watu ambao unahisi hao makini, hawatetereki na pesa nilizokuwa nazo, lakini wanajali utu. Kwa hiyo ukiwaambia bwana na kiasi cha milioni 50, milioni 20, hawaogopi. Watakwambia hiyo pesa lazima tufanye mambo ya msingi 1 2 3. Unafikiria kwa kina na mwisho wa siku unaamua kwamba yes, jambo hili ni la muhimu sana ambalo natakiwa nilifanye. Kwa hiyo lazima uchague marafiki waliokuwa sahihi. Kuna mtaalamu mmoja, nimemsahau jina lake by the way, anasema kwamba ni heri kila siku kuwa na rafiki mmoja ambaye muhimu, lakini kwa kataa marafiki 10 ambao si muhimu kwako. Ana maana gani? Unajua kuwa na marafiki wengi si issue kubwa sana, yani si vitu ambavyo vya msingi, lakini tafuta marafiki wachache ambao mnaendana ideas, ambao haukatishi tamaa, ideas zenu zinafanana, mnafanana na vitu mbalimbali ambavyo mnaweza mkavifanya ili mambo yakaenda sawa. Yes. Kitu kingine ambazo tunaweza kukifanya ili tukiwa tumekopa pesa zetu ambazo tunataka pesa zetu ziwe za kwetu mzee, usiweke pesa benki. Zitoe pesa benki, fanya vitu vya msingi kama nilivyokuambia awali. Nunua nyumba, nunua shamba, nunua kiwanja. Fanya biashara. Hata kama mtu unamuhisi wewe huna hobi ya biashara na kuna mtu anafanya biashara inaendewa, nenda kaandikishianeni mikataba. Mwambie mzee, nimekuja hapa na milioni zangu 10 hizi, nataka niwekeze kwenye biashara yako. Tukubaliane kila mwezi utanipa shilingi ngapi na mtaji wangu uwepo vile vile. Kwa mfano, kila mwezi mimi nataka 200,000 tu, lakini milioni 10 yangu iwe vile vile. Utamsikiliza mtu anapokuambia. Umeona technique mzee hiyo? Lakini si lazima ufanye biashara kwa sababu we are not born all for making business mzee. Kuna wengine si hatuna talent za kufanya biashara. Kwa hiyo usiforce kila kitu ufanye. Kwa hiyo unamtafuta mtu, mwanangu, hapa mimi nataka niwekeze hela. Kwa hiyo andikisha nini mzee? Hela si unajua eh? Hela haiendi mikono miwili mzee. Hela haina mabwana wawili, hela ina bwana mmoja tu. Kwa hiyo andikisheni kisheria kwamba bwana, kila mwezi mmoja nataka 200,000, nataka 250,000, nakupa milioni 10 yangu. Una relax mzee, kila mwezi nitakufuata 250,000 yako. So case. Lakini nyingine, wekeza kwenye biashara. Kwa mfano unawekeza kwenye bodaboda, utapata 300,000 kila mwezi. Kila unapoingiza milioni 2 kama na 500,000 hivi. Sasa kama milioni 10 ina maana utaingiza milioni, utanunua bodaboda 4. Ukinunua bodaboda 4 utapata shilingi ngapi unapowekeza? Milioni 1,200,000, sorry. Milioni 1,200,000 si pesa ndogo. Milioni 1,200,000 fanya mara mwaka una shilingi ngapi? Umeona? Utajikuta una zaidi ya milioni 18. Si pesa ndogo, lakini wewe uliwekeza milioni 10. Kwa hiyo wewe mwenyewe lazima utathmini kwa kina biashara ambazo unataka ufanye na mambo ili yaende fresh. Yes. Vile vile kwa kuendelea, leo lazima nikupe darasa unyooke mzee. Kitu kingine ni weka budget. Unajua unapokuwa na hela lazima you have to write Pesa yangu na milioni 10, nitanunua kitu fulani, nitanunua kitu fulani, nitanunua kitu fulani, nitanunua kitu fulani. Pesa itobaki nitafanya kitu fulani. Hiyo ni budget ambayo umeiweka kabla ya kukopa, na tayari umekopa, pesa yako ipo, unafanya budget sahihi. Ukifanya budget itakuongoza. Manake budget ni nini? Budget ni sawa na sheria ambazo unaifuata wewe katika misingi ya pesa, kwamba pesa yako nitaitumia kwa matumizi haya tu, vinginevyo siwezi nikatoa pesa yangu. Hiyo ni budget mzee. Lakini hatuna feli, watu wengi hatuna budget ambazo za msingi ambazo tunazitumia ili mambo yaende. Okay, lakini kitu kingine ambacho cha mwisho na cha msingi zaidi, kuwa na maamuzi sahihi. Unapoamua kukopa pesa, kopa pesa, na pesa unazozikopa lazima ujue nini unafanya. Hayo ni maamuzi sahihi. So huyu anakukamata fanya hivi, huyu unayumbishwa mzee. Pesa ni za kwako na mwisho wa siku wewe ndio utaingia, utakuwa ni costed kwamba utakatwa mshahara wako ama nyumba yako itauzwa, ama kama umeweka bondi gari yako itauzwa, ama kama umeweka bondi kiwanja, ina maana umeenda kukopa pesa kwa sababu ya kiwanja, nyumba, shamba zitaondoka na utakuwa huna kitu. Kwa hiyo ni lazima uwe makini sana unapoamua kufanya biashara na kwa kupitia pesa ulizokopa, ama pesa ulizokopa ni utazitumia kwa kiasi gani na kwa misingi gani iliyokuwa sahihi.
Okay.
Ulikuwa nami Salum Simba katika Fursa Mia Mia channel. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Na pia mwambie mwenzio kwamba bwana, kuna channel ya Fursa Mia Mia, kuna madini mengi ambayo huwezi ukapata kupitia channel yoyote mzee hapa Tanzania na all over the world. Ni mimi Salum Simba, Fursa Mia Mia. Tulikuwa tukizungumzia ni jinsi gani unaweza ukatumia pesa yako ya mkopo kwa misingi iliyokuwa sahihi na ikakuletea wewe faida na si majanga. Bye. Alamsik.